Nguo, ukitoka shule fanya usafi. Akatii mwanao. Ndivyo na Mungu alivyotupa sisi agizo kutoa sadaka. Kutoa sadaka ni agizo la kimungu ndani yetu. Anasema Malaki sura ya 3 mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwemo nafasi ya kutosha au la. Ameanza kwa kusema leteni, ametuagiza. Anapotuagiza, anapohitaji, hatuambii naomba, anasema leta. Neno leta liko katika hali ya commandment, yani ya kuamuru, utake usitake, anakwambia leta. Kwa hiyo kutoa sadaka, sababu ya kwanza ni agizo la kimungu ndani yetu. So kama unavyojua, ukimpa agizo mwanao la kufanya jambo fulani na asifanye, matokeo yake ni nini? Adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yake ni nini jamani? Adhabu. Ukimwambia ukitoka shule ukifika nyumbani ni usafi, akatoka akacheza, ukifika adhabu. Mimi ninaposema leteni, unaposhindwa kuleta unaadhibiwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaadhibiwa. Na ukishawekewa ulazima, hautakiwi kupunguza. Amen. Hautakiwi kufanyaje? Yaani ukishapangiwa namna ya kufanya, hautakiwi wewe kuweka njanja nyanja zako au utaalamu wako, unatakiwa kufuata utaratibu uliopo. So sababu ya pili ya kutoa sadaka.